Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa Zuena Athman Bushiri atafuatana na Mheshimiwa Venant Daudi Protas, Mheshimiwa Bupe Nelson Mwakang'ata ajiandae.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti na mimi kunipa nafasi ya kuchangia bajeti hii ya kilimo. Kwanza nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kufika siku ya leo, lakini nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa jinsi alivyoiongeza bajeti ya kilimo. Niwashukuru na niwapongeze mawaziri Bashe, Mavunde pamoja na watendaji wote ambao wanaifanya kazi ambayo Watanzania wote wanaiona kazi inayofanyika katika wizara hii ya kilimo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nitachangia kuhusu zao la parachichi mkoani Kilimanjaro, nitachangia kuhusu umwagiliaji wa zao la mpunga na nitachangia kuhusu benki ya wakulima. Nianze na zao la parachichi mkoani Kilimanjaro. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi wana Kilimanjaro tunaona wivu. Tunaona wivu wa kilimo wa zao la parachichi. Mheshimiwa Mwenyekiti, zao la parachichi aina ya Hass ni zao ambalo sasa hivi linawika sana, linauzwa nje ya nchi, linaingiza kipato kwa mkulima mmoja mmoja na taifa kwa ujumla. Lakini zao hili kule kwetu bado kabisa. Mheshimiwa Mwenyekiti, viko vikundi ambavyo vinazalisha mbegu ya Hass. Lakini vikundi hivi pamoja na kuzalisha mbegu hiyo bado bei yake ni kubwa sana. Bei ya mche mmoja inaanza kuanzia 600, 500, ukiomba sana shilingi 6,000, 5,000, ukiomba sana shilingi 4,000. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mwananchi wa kawaida wa hali ya chini kutoa shilingi 6,000 au 5 au 6 au 4 kununua mche mmoja kwa kweli ni mtihani mkubwa. Tuiombe serikali sasa itoe ruzuku kwa vile vikundi ambao vinazalisha miche ili viweze kuzalisha kwa wingi, ili pia viweze kuuzia wananchi kwa bei nzuri, ambao zao hili litalimwa kwa wingi sana na litawaingizia kipato na kukuza uchumi kwa mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla. Baada ya kuongelea kuhusu zao la parachichi, Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaongelea kuhusu zao la mpunga. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mkoa wa Kilimanjaro tuna mabonde mengi sana. Tuna mabonde ambayo yanafaa kilimo cha mpunga na tuna mabonde ambayo pia hayo hayo yanafaa kilimo cha vitunguu. Lakini hatuna skimu za umwagiliaji za kutosha. Mheshimiwa Mwenyekiti, Kilimanjaro ni wakulima wazuri sana wa mpunga. Na kama tunavyotambua kwamba kilimo cha mpunga ni kilimo ambacho ni cha chakula pamoja na biashara. Kwa maana hiyo basi, tunaiomba serikali kule ambapo tunayo mabonde mengi ambayo hayana skimu, serikali isaidie kujenga skimu za umwagiliaji ili kukuza kilimo cha mpunga katika mkoa wa Kilimanjaro. Hii itasaidia wananchi mmoja mmoja kuongeza kipato na taifa kwa ujumla. Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa ninakuja kwenye swala la benki ya kilimo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni ukweli usiopingika kwamba unaposema kilimo ni vijijini, lakini benki hizi ziko maeneo ya mjini. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakulima wengi wanatamani sana kukopa, lakini je, wanafikaje mjini? Kuna mkulima ambaye anakaa kule Gonja Maore hajui makao makuu ya mkoa Moshi. Kuna mkulima anakaa kule Mamba juu hajui makao makuu ya wilaya Same. Huyu mkulima ambaye ndiye mkulima anayetarajiwa alime ili auze, je, anaifikiaje hii benki? Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaiomba serikali yako sikivu iangalie sana swala hili la kuwapelekea huduma kwa karibu walengwa wa kilimo kwa.
Maana ya wakulima katika maeneo yao ili waweze kulima na kuuza mazao yao katika masoko. Lakini lingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, niongelee swala la masoko. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni ukweli kwamba wakulima wanajitahidi sana kulima, lakini hapo katikati kuna masuala ambayo yanajitokeza katika kutafuta masoko. Mheshimiwa Mwenyekiti, wanaofaidi nguvu za wakulima ni madalali. Mkulima atachukua muda mrefu wa kulima mpaka hadi kuvuna, lakini dalali atakuja atanunua gunia au la mpunga au la tangawizi au la mahindi kwa bei ndogo sana, na akienda kuuza zao hilo atapata faida zaidi ya mara mbili. Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe serikali iangalie sana kama ambavyo tumeongeza bajeti ya kilimo, lakini pia tuangalie swala la masoko ili tuweze kumkomboa mwananchi au mkulima huyo katika swala zima la kuuza mazao yake. Lakini pia tuangalie swala la RUMBWESA. Mheshimiwa Mwenyekiti, RUMBWESA kila mtu anaisema, wafanyabiashara wanafaidika, wakulima wanaumia. Ifike mahali sasa serikali itoe tamko kwamba mizani zipelekwe katika maeneo ya kuuza na kilo ya gunia moja kama inavyofahamika kilo 100 ndio kilo halali ya zao la aina yoyote. Masuala ya RUMBWESA tuhakikishe kwamba sisi tunayakomesha ili kuwasaidia wakulima wadogo wadogo kuuza mazao yao kwa bei nzuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kuongea hayo, ninaomba pia niipongeze serikali kwa jinsi ambavyo kwa jinsi ambavyo imeweza kupeleka miradi katika mkoa wa Kilimanjaro. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali imepeleka miradi katika wilaya mbalimbali katika mkoa wa Kilimanjaro, ikiwepo Same Mamba Miamba, ikiwepo Kalemawe wilaya ya Same, manispaa ya DC Moshi DC, skimu ya.
Asante sana Mheshimiwa Zuena, muda wako umeisha. Muda wako umeisha, unga mkono hoja.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja na naipongeza serikali kwa kazi nzuri inayofanya katika Wizara ya Kilimo. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Zuena.